Taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji watukufu wa idhaa yetu hii, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye shani, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye maamuzi na yeye ndiye aliyetupa uhai na afya hata tukaweza kuzungumza leo hii. Nimetaka kuzungumza nanyi jambo dogo sana ambalo tunaliona athari zake zinaweza kuwa kubwa. Kwa sababu wanasema moto mkubwa huanza na cheche. Wanasema hata ile ngoma ya kishindo huanza na lele, kwa maana inaweza kuanza kidogo kidogo na hatimaye ikawa ngoma kubwa. Nilichotaka kuzungumza nanyi ni kutaka kutoa tahadhari juu ya clip inayoendelea kusambaa mitandaoni, hasa kwenye mitandao ya kijamii ya bwana anajiita Maximilian Machumu. Huyu ameandikwa pale kama askofu. Sasa sijui wa dhehebu gani, sijui yuko chini ya baraza gani, na hasa nakusudia kulisema hili kwa sababu amemgusa katika mazungumzo yake Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye ni kiongozi wa Waislamu nchini. Masikitiko yangu ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndani ya wiki mbili zilizopita limekwisha toa maelezo juu ya klipu iliyokuwa inasambaa ikimuonyesha kwamba Mheshimiwa Mufti, tena sio kwa sura yake, ikionyesha kwamba Mufti eti na yeye Mheshimiwa Mufti anapinga mkataba au makubaliano ya kati ya Tanzania na Dubai, kwa maana swala zima la bandari. Sasa huyu bwana Maximilian Machumu amekuja na statement akiwa kanisani anaongea na waumini wake akiwafahamisha kwamba viongozi wa dini wamesema hapana, wanasiasa wamesema hapana, wanasheria wamesema hapana, bila kufafanua ni viongozi gani hao wa dini, wana nafasi gani, ni wanasiasa gani, wana nafasi gani, ni wanasheria gani, wana nafasi gani. Je, ni viongozi wa dini wale ambao waliokuwa viongozi wa dini wakashindwa, wakaingia kwenye siasa wakashindwa, wakafukuzwa na kadhalika? Je, ni viongozi wa dini au ni wanasiasa wale ambao wamekiri kwamba wao walikuwa wanapokea silaha na kuziingiza katika nchi na hata kututia wasiwasi kwamba inawezekana huo utamaduni bado unaendelea, na inawezekana yeye huyu kiongozi wa dini au huyu mwanasiasa ni mmoja wa watu wenye kuingiza silaha katika nchi ili kuleta machafuko nchini. Hii ndio wasiwasi tunayoipata. Sasa huyu bwana Maximilian Machumu kama alivyojitangaza kwenye klipu yake, anadai kwamba Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania naye anasema hapana juu ya swala la bandari. Kwanza nataka ndugu Muislamu na ndugu Mtanzania unayenifuatilia ufahamu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mufti ni kiongozi wa juu wa Waislamu nchini. Na Mheshimiwa Mufti mpaka kufikia hatua ya yeye kusema, ziko mamlaka nyingi zinaweza kusema kabla yake. Yeye Mufti akija kusema huwa ni final. Mufti wa Tanzania ana wasemaji wawili. Msemaji wa kwanza anaitwa Sheikh Said Chizenga, Sheikh Hassan Said Chizenga. Msemaji wa pili anaitwa Sheikh Hamisi Said Mataka. Hawa ni wasemaji rasmi wa Mufti. Lakini Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania analo baraza lake la ulama, wanaweza kusema kwa niaba yake. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anaye katibu mkuu wa baraza, anaweza kusema kwa niaba yake. Kwa sasa ni Alhaji Nuhu Jabiri Mruma. Lakini nikwambie, mashekhe wa mikoa wote nchini ni wasaidizi wa Mufti, nikiwemo mimi shekhe wa mkoa wa Mwanza ni msaidizi wa Mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Naweza kusema kwa niaba yake ama nikasema kwa niaba ya mkoa wa Mwanza, kwa sababu shekhe wa mkoa ndiyo msemaji wa Waislamu katika mkoa. Masikitiko yangu ni bwana Maximilian Machumu kumwekea Mufti maneno mdomoni. Hili ni jambo baya, tunalikemea na kumtaka bwana Maximilian Machumu popote ulipo, na ujumbe huu umfikie kwamba Waislamu hawako tayari kuchezewa kiongozi wao. Waislamu hawako tayari kuwekewa maneno ya uongo kiongozi wao.
Uislamu ni dini iliyokamilika, ina mifumo yake, ina vyombo vyake, ina baraza lake ambalo linasimamia Waislamu na taasisi za Kiislamu nchini. Na Waislamu katika hili la bandari, tayari Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lilikwisha toa kauli katika baraza la Eid al-Adha mbele ya Waziri Mkuu. Tulieleza namna tulivyolipokea jambo hili na kuitaka serikali kuendelea kutoa elimu, kuwafahamisha Watanzania waelewe, na ikiwezekana pia kuchukua mawazo mazuri ya Watanzania. Na alhamdulillah, kwa kauli ya Waziri Mkuu tumemsikia akisema, ndugu yetu Bwana Kassim Majaliwa Majaliwa akisema kwamba serikali yale yote mazuri inakwenda kuyachukua na kuyafanyia kazi. Sasa BAKWATA isiwekewe maneno mdomoni. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, ndani ya mkoa wa Mwanza klipu hii isiwe na nafasi.